Pia leo tarehe 14 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 2 asubuhi kwenye eneo la Kwambe, barabara kuu inatoka Dodoma kuja Morogoro, kata ya Kwambe, tarafa ya Magole, wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro. Gari namba T162 DJM Toyota Spacio, gari ndogo hiyo, ilikuwa ikitokea Dodoma kuelekea Dar es Salaam, inaendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina la Efrosina Paulo Mwacha, ni askari wa jeshi, ana miaka 33, anafanya kazi makao makuu Dodoma huko. Yeye ni mkazi wa Dodoma. Aligongana na gari namba C 654 DDM ikiwa na tera namba T 418 DDP aina ya FAO. Hii ilikuwa inatokea Dar es Salaam inaelekea Dodoma, na alikuwa anaendesha ni Samiri Ali, miaka 26, ni Mnyamwezi, mkazi wa Mbezi, na imesababisha vifo kwa pale kwenye eneo la tukio walikuta watu watatu, ambayo ni Frosina mwenyewe Macha, huyo dereva, na mtu mwingine ambaye amefahamika kwa jina la Pendo Paulo Macha, yeye ni mtumishi wa kanisa. Lakini kuna Rahima Saidi, mtoto mdogo, yeye ana miaka 8, lakini wanasema anasoma darasa la 4. Na huyu mwingine mtoto wa miezi 9, huyu amefia hospitalini, Sumai Saidi, miezi 9, yeye ni mtoto mdogo, na hao wamehifadhiwa kwenye hospitali ya St. Joseph iliyopo hapo maeneo ya Dumila.
Ndio.
Lakini pia kuna majeruhi wawili, mmoja anaitwa Sofia Paulo Mwacha, yeye ana miaka 35, ni mfanya biashara mkazi wa Moshi, na mtoto mdogo wa miaka 5 anaitwa Godbless Nemes Shio. Kwa hiyo majeruhi hao wamepelekwa kwenye hospitali St. Joseph hapo maeneo ya Dumila na wamelazwa.
Labda
Chanzo cha ajali ni hiyo gari namba T 162 DJM Toyota Spacio. Yeye ama upande wake akawa anajaribu kulipita gari lingine kwenda kulia zaidi. Sasa kwa bahati mbaya kuna gari ikawa linakuja akawa hajaliona, wakawa wamegongana uso kwa uso na hilo gari, na ikawa imesababisha hivyo vifo ambavyo umeviona.
Kwa hiyo afande, kwa ujumla vifo ni vingapi kwa tukio hili?
Mpaka sasa ni watu 4 wameshafariki. Mwanzoni kwenye eneo la tukio walikufa watatu, lakini pale hospitalini amefariki huyo mtoto mdogo naye ambaye alikuwa na majeraha.
Kwa hiyo kati ya wanne wanaume wangapi na wanawake wangapi?
Nimetaja majina hapo, karibia wote hao ni wanawake, ukiacha huyu mtoto mdogo anaitwa Sumai Saidi, yeye ndio mwanaume mvulana, lakini na hata majeruhi mmoja ni mwanaume na mwingine ni mwanamke. Kwa hiyo wengi kwenye gari walikuwa ni akina mama.
Na hata dereva naye alikuwa na mwanamama.
Mwanamama huyo ni mwanajeshi, mwanamama.
Na hali za majeruhi labda kwa sasa zikoje?
Hospitalini bado wamewapokea pale, wanaendelea kuwattend. Nimesema majeruhi mmoja amepoteza maisha, lakini hao majeruhi wengine bado madaktari wanapigania uhai wao.
Asante afande.
Asante.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.